Kwa wadogo na wasabai popote pale ulipo, na bila shaka mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Ann Wairimu. Unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook, @TV47KE katika ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi L_Liza. Tuzidi kuzungumza na watahiniwa wa kidato cha nne kote nchini wameshiriki matayarisho ya kufanya mtihani wa KCSE utakaoanza hapo kesho. Mtihani wa KCSE unatarajiwa kuendelea wakati ambapo waziri wa masuala ya elimu Profesa George Magoha anasema kuwa yeyote aliye na nia ya kuiba mtihani huo atakuwa akichukuliwa hatua kali za kisheria. Tupokee taarifa hiyo.
Okay, we are fine. We are ready for exams.
Katika kaunti ya Isiolo, wanafunzi zaidi ya 1,400 watakuwa wakifanya mtihani wa KCSE kutoka vituo 32. Hii leo baadhi ya maafisa kutoka Wizara ya Elimu wamekuwa wakizuru baadhi ya shule kuangalia jinsi wanafunzi wamejitayarisha kuanza mtihani huo wa kitaifa.
I believe there will be no issues of integrity because all of us have been told exactly what is expected of us, and we hope that all the center managers and the supervisors and invigilators will actually observe high levels of professionalism.
Everything is in place. We are prepared psychologically and in terms of the logistics that are required. We've gone round the schools to check whether that is actually the case, and we are confident all will go well.
County Commissioner wa Isiolo aliwahakikishia wanafunzi usalama wakati watakapokuwa wakifanya mtihani huo.
Na tumeridhika kuona kwamba mipango yote imekamilika, so we are ready for tomorrow. Tunaomba Mungu tu atuongoze hawa watoto wetu, hata yote asipate na shida yoyote, ili wote waweze kufanya mitihani. Maafisa wetu wamejipanga vilivyo, kila shule itakuwa na security ya kutosha.
Hapo jana, waziri wa elimu alisema kuwa serikali imepokea habari kuwa baadhi ya shule zinapanga kuiba mtihani huo kwa kuwatumia baadhi ya wanafunzi walio katika vyuo vikuu kufanya mtihani huo kwa niaba ya baadhi ya watahiniwa.
We are watching you. They think they are very advanced because they may even have interfered with the photographs. But it shall not happen under our guard.
Watahiniwa 752,981 walisajiliwa kufanya mtihani wa KCSE mwaka wa 2020. Hapo kesho watahiniwa wataanza kuandika mtihani wa Kiingereza.
Please work hard during the time of exam. Eh?
Sharon Baranga, TV47.